Israel imetangaza maandalizi makubwa ya kuondoa kwa lazima wa Palestina kutoka maeneo ya mapigano kuelekea kusini mwa ukanda wa Gaza kuanzia leo Jumapili, hatua inayokuja siku chache baada ya kutangaza operesheni mpya ya kijeshi ya kudhibiti mji wa Gaza, kitovu kikubwa cha wakazi katika eneo hilo. Msemaji wa jeshi la Israel anayezungumza Kiarabu, Avichai Adraee, amesema kuwa wakazi watapewa mahema na vifaa vingine vya hifadhi vitakavyosafirishwa kupitia kivuko cha Karem Abu Salam kwa usaidizi wa Umoja Mataifa na mashirika ya kimataifa misaada. Hata hivyo, Umoja Mataifa haujatoa maoni kuhusu mpango huo kuhusu madai ya kushiriki katika utoaji wa misaada ya kibinadamu. Tangazo hilo linakuja chini ya wiki moja baada ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusema kuwa jeshi limepewa ruhusa kuondoa ngome mbili za mwisho za Hamas, mji wa Gaza kaskazini na eneo la Al-Mawasi kusini. Haijabainishwa iwapo vifaa hivyo vya hifadhi vinalenga kuwahifadhi wakazi takriban milioni 1 wa mji wa Gaza au iwapo watahamishiwa katika maeneo ya Rafah karibu na mpaka wa Misri. Umoja wa Mataifa umetoa onyo kwa maelfu ya familia ambazo tayari zinakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu zinaweza kukumbwa na njaa kubwa zaidi iwapo mpango huo utaendelea. Vikundi vya upinzani vya Palestina vikiwemo Islamic Jihadi vimeutaja mpango huo kuwa sehemu ya mashambulizi makali ya kijeshi ya kuivamia Gaza na dhihaka ya wazi dhidi ya mikataba ya kimataifa. Kuendelea kuwalazimisha watu kukimbia katikati ya njaa, mauaji na ukimbizi ni uhalifu wa kibinadamu unaoendelea, limesema kundi hilo kupitia taarifa yake. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita, jeshi la Israeli limeongeza mashambulizi pembezoni mwa mji wa Gaza, wakazi wa maeneo ya Zeitun na Shueia wakiripoti mashambulizi makali ya anga na vifaru. Droni za Israeli zimelenga watu katika eneo la Askola mashariki mwa Gaza City na kuwaua wawili, huku kadhaa wakijeruhiwa, mtu mwingine akiuawa na wengine watatu wakijeruhiwa baada ya nyumba karibu na msikiti wa Al-Alami mtaa wa Azakar kushambuliwa. Aidha, kambi ya muda wakimbizi katika eneo la Al-Mawasi ambayo awali ilitangazwa na Israeli kuwa eneo salama ilishambuliwa Jumamosi katika shambulio la anga lilowaua Motsan Albata, mkewe na binti yao mchanga walipokuwa ndani ya hema lao. Jirani yao Fat Shubelli aliuliza kwa uchungu, mtoto huyu wa miezi 2.5 amefanya kosa gani? Tangu vita kuanza mnamo Oktoba mwaka 2023, idadi ya waliouawa Gaza imefikia angalau watu 61,827 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, watu 251 wakifariki kutokana na utapiamlo, ikiwemo 11 katika saa 24 zilizopita pekee. Hospitali Al-Shifa mjini Gaza imetahadharisha kuwa maisha ya wagonjwa zaidi ya 200 yako hatarini kutokana na uhaba wa dawa na lishe. Daktari Mkuu Mohamed Abu Salmia amesema madaktari wanalazimika kufanya upasuaji wa kukata viungo kwa wagonjwa wengi kwa sababu ya maambukizi yasiyotibika. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya wagonjwa 14,800 wanahitaji huduma muhimu za afya zisizopatikana Gaza. Mkurugenzi wa Wizara ya Afya Gaza, Munir Al-Bushir, ameambia shirika la habari la Al Jazeera kuwa watoto wachanga 40,000 wanateseka kutokana na utapiamlo mkali, hali inayosababishwa na vizuizi vya Israel dhidi ya misaada kuingia Gaza. Wakati huo huo, familia za mateka 50 wa Kiyahudi walioko Gaza wameghadhibishwa baada ya kuonyeshwa video za wapendwa wao waliokonda wakiomba chakula na msaada. Vikundi vya raia vimeitisha maandamano nchini Israel kuanzia leo Jumapili kudai kurejeshwa kwa mateka wote. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa ukosoaji kuwa mpango wake wa kupanua operesheni za kijeshi utahatarisha maisha ya mateka hao, akisisitiza kuwa hana budi ila kuishambulia Hamas. Jeshi la majini la Israeli limefanya mashambulizi dhidi ya kituo cha kuzalisha umeme kilichoko karibu na mji mkuu wa Yemen, Sanaa, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel. Televisheni ya Al-Masirah inayoegemea kwa waasi wa Houthi imeripoti Jumamosi kuwa shambulio hilo liliharibu mitambo ya kuzalisha umeme katika kituo cha Hezev na kusababisha moto uliodhibitiwa baadaye. Naibu Waziri Mkuu wa Yemen akithibitisha kuwa vikosi vya zimamoto vilifanikiwa kuzuia madhara zaidi. Wakazi wa Sanaa pia wakisema walisikia milipuko miwili mikubwa. Jeshi la Israeli limedai kuwa kituo hicho cha umeme kilikuwa kikitumiwa na wapiganaji wa Houthi, lakini alikutoa ushahidi wowote kuthibitisha madai hayo. Hatua hiyo imeibua hofu kwa shambulizi dhidi ya miundombinu ya kiraia linaweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya Israel, jeshi la Israel limesema shambulio hilo lilikuwa majibu ya moja kwa moja kwa mashambulizi ya mara kwa mara ya Wahouthi, yakiwemo makombora na ndege zisizo na rubani zilizolengwa kuelekea Israel. Wapiganaji wa Houthi wamekuwa wakirusha makombora na droni kuelekea Israel tangu mwaka 2023, wakidai ni sehemu ya kujibu mashambulizi ya halaiki yanayofanywa na Israel huko Gaza. Nayo Israeli imekuwa ikilipiza kisasi kwa kulenga miundombinu muhimu ya Yemen, ikiwemo bandari ya Al Hudaida ambayo ni kiunganishi Muhimu kwa misaada ya kibinadamu na pia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Yemen kwa madai kuwa unatumika na Wahouthi. Ingawa makombora mengi ya Wahouthi yamekuwa yakidunguliwa kabla ya kufika Israel, mivutano hii imepanua zaidi athari za vita vya Gaza katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Marekani na Uingereza pia wameendesha mashambulizi ya anga dhidi ya Yemen kufuatia mashambulizi ya Wahouthi dhidi ya meli zinazohusiana na Israel katika bahari ya Sham. Mashambulizi hayo ya Wahouthi yalivuruga pakubwa biashara ya kimataifa kupitia njia hiyo muhimu ya majini, wakisema ilikuwa ni hatua ya kulipa kisasi kwa vita na mzingiro wa Israel dhidi ya wananchi wa Gaza. Mnamo mwezi Mei, Washington ilitangaza kusitisha mashambulizi yake dhidi ya Yemen baada ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita na Wahouthi. Makubaliano hayo yaliweka masharti makubwa kwamba Wahouthi wasishambulie tena meli zinazohusiana na Marekani, lakini wakasisitiza kuwa bado wangeendeleza operation dhidi ya Israel. Kabla ya kusitisha mashambulizi hayo, jeshi la Marekani lilikuwa limefanya mashambulizi ya anga zaidi ya 200 nchini Yemen na kuua watu zaidi ya 250. Rais Donald Trump akisema makubaliano hayo yatasitisha mashambulizi ya mabomu. Makubaliano hayo yalionekana kumshangaza Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye alisema kuwa taifa lake litajilinda lenyewe endapo itahitajika. Na muungano wa nchi za Kiarabu na Kiislamu zimelaumu kwa maneno makali kauli za Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuhusu maono yake ya kuanzisha Israeli kubwa. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Israeli cha 24 News, Netanyahu alipoulizwa iwapo anaunga mkono wazo la Israeli kubwa, alijibu kwa ufupi, "Ndiyo kabisa." Aliongeza kuwa anajihisi ameunganishwa sana na maono hayo ya upanuzi wa ardhi. Katika taarifa pamoja ya nchi 31 wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiislamu Arab League, Shirika la Ushirikiano wa Kiislamu OIC na Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba, mataifa hayo yalisema kwa kauli hizi ni dhihirisho la kudharau sheria za kimataifa, ukiukaji mkubwa na hatari wa msingi wa mahusiano ya kimataifa na tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Kiarabu, mamlaka ya mataifa pamoja na amani na usalama wa kikanda na kimataifa. Dhana ya Israel kubwa inaelezwa kama wazo la kupanua mipaka ya Israel, kudai umiliki wa maeneo yaliyokaliwa kwa mabavu ya Ukingo wa Magharibi wa Gaza, sehemu za Lebanoni, Syria, Misri na Jordan. Taarifa hiyo pia ililaani tangazo la waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich la kuidhinisha maelfu ya vitengo vipya vya makazi haramu katika Ukingo wa Magharibi. Hatua hii ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na ni shambulio dhidi ya haki halali za watu wa Palestina kuanzisha taifa lao huru na lenye mamlaka kwa mipaka tarehe 4 Juni mwaka 1967 ukiwa na Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wake. Matamshi ya Netanyahu na Smotrich yamekuja wakati wa vita vya Gaza vilivyodumu kwa miezi 22 ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya angalau watu 61,000. Wiki iliyopita Baraza la Usalama la Israel liliidhinisha mpango wa Netanyahu wa kuikalia kikamilifu Gaza. Katika mahojiano hayo, Netanyahu pia akirudia wito wa kuwaruhusu wa Palestina kuondoka Gaza, kauli ambayo wachambuzi wamesema ni msamiati wa kuficha lengo la kuhalalisha usafishaji wa kikabila.